Mmoja wa sera ambao utatumiwa na vyama vyetu katika kuambia Tanzania kwamba huu ndio mbadala wetu kwa sisi mkituchagua UKAWA kuongoza serikali inayokuja. Kwa hiyo nasema kwa jumla tunakwenda vizuri. Kunazungumzwa mengi sana kwamba je, wataweza kuelewana katika urais ukifika hapa? Mimi nataka nikuhakikishieni kwamba tutaelewana tukijaliwa. Nimeliona ile kwa Mbowe, nimeliona kwa Mbatia, nimeliona kwa Lipumba. Nimeliona hata kwa wasaidizi wao wakuu kwamba suala la ego ya mtu binafsi hatuwezi kukubali ikazuia Watanzania tusiwape fursa ya kuleta mabadiliko ambayo wamelilia muda mrefu sana. Na niwaambie kuna option nyingi zinaangaliwa. Moja, kwamba pengine anaweza kupatikana mgombea nje wanaofikiriwa akaweza kuwaunganisha wote. Lakini pili, hata ikibidi miongoni mwetu hatudhani kwamba swala si la kuangalia si ruzuku itakuja kugawanwa vipi, kwamba kama alivyosema Lipumba, ruzuku baadaye, kwanza CCM iondoke madarakani. Kwa hivyo nachosema kuna utashi mkubwa sana sasa hivi. Na niwaambie ukweli, mimi siku hizi sitaki kuwaficha, si mwendaji sana katika maeneo ya bara katika kambi, lakini mara moja moja natumwa kwenda kuwakilisha kote. Lakini viongozi wetu wanaokwenda hata kutoka Zanzibar wanakuambia, Maalim Seif karibuni alikuwa na ziara Mwanza, alikuwa na ziara mikoa ya kusini huko Lindi Mtwara. Hata Profesa Lipumba, hata miongoni mwetu walikuwa kwa viongozi ambao walikuwa ni wale doubting Thomases, walikuwa hawaamini juu ya dhana ya UKAWA, kwa sababu katika kila vyama wapo hapo. Lakini wao wenyewe baada ya kwenda wanakuambia kwamba yoyote ambaye atajaribu kwenda kinyume au akataka kujitoa ndani ya UKAWA, huyo ndo kajimaliza kisiasa mbele ya Tanzania sasa hivi. Sababu watu wameikubali na wameibeba ile ajenda kwamba hii ndio njia pekee ya kuondosha mafisadi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo natusema kwamba katika hali kama hii kuna mwelekeo mkubwa sana wa mabadiliko. Na niseme nukta yangu ya mwisho ili niwape fursa kwamba tunahitaji mabadiliko Tanzania kote, Zanzibar na bara. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu juzi nilipotembelea VOA kwamba au VOA kwamba utapokuwa na chama kimoja kikatawala kwa muda mrefu sana, kina kawaida ya kujisahau. Hichi kiburi unachokiona hichi cha mtu kukwambia kwamba milioni 10 ni pesa ya mboga, ni matokeo ya mtu kukaa madarakani, kukaa madarakani kwa muda mrefu, kiasi ambacho anadhani anaweza kuwafinyanga wananchi namna anavyotaka yeye, na bado wakaendelea kukaa madarakani tu. Ni kulewa madaraka kwa hali ya juu sana. Nchi zetu tunazozungumza, mmesema hapa kwamba mnapoona Marekani imeendelea, mnazungumza na kwetu kwa nini sio hivyo? Ni kwa sababu mkishakuwa na mfumo ambapo kuna utaratibu uliozoeleka wa vyama kwenda katika uchaguzi vikashindana, leo kikatawala hichi, kesho kikaambiwa kaa upande, kikaja kingine. Ukishazoeleka utaratibu ule, kila mtu atamheshimu, atakaa na heshima na adabu, kwa sababu atajua kwamba madaraka si haki yake, ni mamlaka ya wananchi wenyewe. Katiba hizi, achilia mbali hii, hizi zinazotawala hivi sasa, hii katiba ya Jamhuri ya Muungano, hii katiba ya Zanzibar. Katiba ya Muungano ibara ya 8 inasema wazi kwamba mamlaka ya nchi ni ya wananchi wenyewe. Ibara ya 9 katiba ya Zanzibar inasema hivyo hivyo, na kwamba nguvu na uwezo wa serikali na vyombo vyake vyote vitatoka kwa wananchi, iwe moja kwa moja au kupitia kwa wawakilishi wao wa kuchaguliwa. Sasa tukifika hapo, likawa hili halimo ndani ya katiba kama ni nadharia tu, lakini likawa ndio practical, ndio vitendo, ndio linavyoheshimiwa, tutaheshimiana. Leo katika nchi ambayo inapiga hatua kubwa sana Afrika, moja ni Ghana. Kwa nini? Imefika pahala Ghana ile demokrasi imejichuja, kubakia vyama viwili vikubwa vinavyoshindana. Vyama vyote viwili vishashinda uchaguzi, vishashindwa uchaguzi. Vyama vyote viwili vishakabidhiwa madaraka, vishakabidhi madaraka kwa kushindwa. Tukishafika pale watu wanaheshimiana. Na ndio maana leo Ghana inatolewa mfano katika Afrika, katika hatua inazopiga kidemokrasia. Sasa na sisi tukifika hapo tutaheshimiana. Na kweli uwizi na ufisadi tunaoona, hakuna nchi ambayo haina rushwa duniani, tusidanganyane. Lakini kukiwa na checks and balances, basi kutakuwa na njia ya kuwajibishana kwa wale wanaokiuka miko tuliyokubaliana. Lakini Katika hali kama hii tuendelea kuona yale yale kwamba leo huyu kaiba hapa, basi kesho mpeleke kule. Unamwambia pumzika kidogo, watu wapoze hasira, kesho kutwa unamchukua unamweka pala pengine tena. Ni katika mfumo kama huu wa kiburi tunaweza kumkuta leo Paul Makonda anaweza kuandaa wahuni kwenda kumpiga Warioba, siku ya pili anatunzwa na mbwa utakuwa mkuu wa wilaya. Haiwezekani katika nchi ya kistaarabu. Lakini unapokuwa na kiburi unafika pale cha utawala. Arrogance of power, namna ilivyofikia. Kwa hiyo tunasema sisi kwamba kama alivyosema ndugu yangu kwamba tunataka tushirikiane. Na mimi katika hili sijaja hapa ni neutral. Mimi ni mwana CUF, mimi ni mwana UKAWA. Kwa hiyo nazungumza ajenda ya UKAWA. Siwezi kupretend kwamba labda hapa nazungumza lugha ya neutral. Nachosema tunachowaomba wananchi, na ndio ajenda yetu, kwamba waliokoko ndani, waliokoko nje tushirikiane pamoja. Msidharau nguvu na ya ushawishi wenu huko mliko nje. Kama alivyosema ndugu yangu hapa mwenyekiti. Watu tunafuatilia. Leo moja katika mambo ambayo yamekuwa yakishape, yakiathiri sana mwenendo wa mambo Tanzania ni nguvu ya social media. Na wachangiaji wakubwa wa social media, kwa sababu wana time ya kutosha, ni Watanzania ambao wako nje ya nchi. Mimi wanazama sampling mara nyingi, unaona kama utakuwa na time nyingi unakwenda katika profile ya mtu unamwangalia huyu yuko wapi. Tunaona. Sasa unaweza kuwa umekaa Washington au umekaa Kansas au umekaa California, kokote uliko unaandika, lakini ikiingia katika mitandao ya kijamii inafika watu pengine wameshare 1,000 other users, inakwenda mbali zaidi. Leo tunafika pahala vyombo vya habari vyetu vimefika pahala TV, radio, magazeti vinasoma kutoka katika social media vikarelay kwa watu yanayoandikwa. Kwa hiyo sasa tusidharau nguvu ya ushawishi ambayo tunayo. Na kama nilivyosema, tumefika pahala tunahitaji kuona kwamba nchi yetu inapata mabadiliko ili hawa wahuni wa CCM tuwapumzishe kidogo, wajifunze, wa reflect hali yao wakiwa chama cha upinzani. Labda itakuwa ni fursa nzuri ya kujifunza na kuwaheshimu Watanzania. Baada ya kusema hayo, niliamua nizungumze swala la BVR, lakini nadhani hili tuliache katika mjadala kama mtu atakuwa swala, na ningependa tuache muda zaidi tuweze kujadiliana kuliko kuendelea kuzungumza upande mmoja. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.